Ruhusu tu Roho akuongoze, hautatimiza kamwe tamaa za mwili. Ndio maana kila asubuhi unafahamu unamuhusisha Roho Mtakatifu, unamwambia Roho Mtakatifu, kuna yale ambayo mwili anaweza taka mchana yafanye, kuna zile raha zenye mwili inaweza taka mchana ifanye, lakini Roho, ninaomba uniongoze ili nisitimize kamwe tamaa yoyote ya mwili, ili nisifanye chochote ambacho hakiendani na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tunaongelelea kuhusu maisha kama muumini. Haleluya. Usisahau hiyo topic, maisha kama muumini. Ya pili, maisha kama muumini, unafaa kuishi ukijua ya kwamba wewe kama muumini kunazo changamoto mingi sana. Kwa haya maisha kama muumini kunazo changamoto mingi kabisa zenye utakumbana nazo, zenye utapatana nazo, zenye tu utajikuta ziko tu, hauwezi ziepuka. Wacha tuangalie kitabu cha Wakorintho 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 10:13. Biblia inasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Biblia inatuambia kwamba majaribu yako, lakini katika kila jaribu Mungu atafanya mlango wa kutokea. Katika jaribu lolote lenye litakupata kama muumini, Mungu atakusaidia na akupatie uwezo wa kushinda, maana yeye amejaa uaminifu. Hata kuacha tu ati ujaribiwe mpaka uanguke, hata kuacha tu ati sijui majuto yakuje mpaka ushindwe, hata kuacha tu ati sijui majaribu gani ikupate ikuwe ngumu mpaka ushindwe. Hapana, yeye ni mwaminifu na yeye anatupenda sana. Ndio maana anasema ya kwamba katika kila jaribu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kushinda. Katika kila jaribu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili hayo majaribu. Maana katika haya maisha unafika tu mahali kunakuwa na dhoruba. Ama mimi peke yangu ndio naonanga hiyo dhoruba? Katika haya maisha ya wokovu unafika tu mahali kuna dhoruba, yaani mawimbi yanakuja tu, yanaweza kuwa ni magonjwa, hayo pia ni majaribu. Wakati mwingine anaweza kuwa tu ni vita kwa jamii, hayo pia ni majaribu. Lakini Mungu anasema hata yaje namna gani, kwa kila jaribu lazima atafanya mlango wa kutokea. Katika kila chenye utapitia kama mtoto wa Mungu, Mungu ametengeneza njia na atahakikisha ya kwamba unapita hapo salama. Haleluya. Maana anakupenda na anakujali. Pia Biblia inasema kwa kitabu cha Isaya 59 mstari wa 19. Hapo mwisho mwisho ukisoma hiyo Isaya 59 59:19. Biblia inasema ya kwamba adui ajapo kama gharika, Roho wa Mungu atainua kiwango. Yaani hata haijalishi hiyo kitu itakaa aje, haijalishi itafanana aje, lakini jambo moja lenye nakwambia mchana huu ni kwamba ukuwe na hili andiko kwa moyo wako kwamba adui ajapo kama gharika, Roho wa Mungu atainua kiwango. Utajipata tu uko katikati ya changamoto, lakini uko na furaha mpaka hata watu wanakushangaa, na huyu yani hii yenye anapitia anaweza smile. Yaani huyu na hii maisha ngumu bado tu anaweza salimia watu akicheka. Huyu na hii maisha ngumu bado tu ameshikilia Mungu. Huyu na hii maisha ngumu yani haezi acha huyu Yesu wake. Ni kwa sababu gani? Roho wa Mungu amekuinulia kiwango. Anahakikisha kwamba unaweza stahimili hayo majaribu. Na unajua ndio jaribu likuje kwa mtu, Mungu anakuanga amelipima kwanza. Hawezi kukupatia ile yenye itakuangusha chini. Anaona tu huyu atashinda hii, ndio aiachilie ikuje. Haleluya. Unajua kama mimi naweza kukupatia ushuhuda. Unajua mtu anaweza niona hivi na asema yani Karo bado ameshikilia Mungu wake. Mimi ni ushuhuda. Haleluya. Mungu anajua na anajua kwamba hili jaribu lenye nimeachilia kwake ama haya maisha yenye nimeachilia kwake anaweza kustahimili, na hakika huwa ananisaidia. Maana dhoruba ziko, hata huko nyumbani dhoruba ziko, ukitembea njiani dhoruba iko, nikikuja hata huko sokoni kazini utajipata tu dhoruba iko. Mtu hata mwingine wengine wataongea tu wakisikia, ukisikia.
Hata kwa familia unasikia tu mtu anainua tu sauti na anakuambia tu waziwazi. Kuna ndugu yangu mwingine aliyeniambia, na wewe yani huoni miaka yako penye imefika? Na mimi nashangaa niko tu na amani. Na huyo ni ndugu yangu tumezaliwa naye, nikasema asante Mungu maana umeleta Penina asukume. Penina ndiye alisukuma Hana kwa muujiza wake. Penina alikuwa anadhihaki Hana, anamdhihaki, anamdhihaki. Na lakini Hana hakutoka kwa hii nafasi. Mungu alikuwa amejua tu kuna siku Hana atapata mwana. Haleluya. Hata kama huyu ndugu yangu tuko naye nyumbani na huwa ananidhihaki, mimi hata simbebi. Naonanga tu ni kama acha tu ni sawa tu, acha aongee. Yeye si Mungu. Mungu mwenye anasema kwamba adui ajapo kama gharika adui akija kama gharika, Roho wa Mungu atainua kiwango. Ninajua ataniinulia kiwango. Haleluya. Hata wewe pia huu mchana, hata upitie changamoto gani, una sababu ya kusmile. Uko na sababu ya kufurahi. Mimi niko na amani mingi sana. Ile yenye kama wewe hauna naweza kukugawia yako kidogo. Niko na amani. Haleluya. Madhihaka yatakuja na pia watu watakuchekelea. Watu hata wanaweza kukudharau, waone na huyu mama na hii kanisa yenye ameenda na hii tu kanguo kamoja hata sijawahi muona akibadilisha. Huyu mama naye na hii viatu tu moja sijawahi muona akibadilisha. Madhihaka yako, kama walimdhihaki Yesu, hata wewe watakudhihaki. Unajua Yesu wakati alikuwa akitembea akiponya wagonjwa, walikuwa kuna waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimdhihaki wakisema huyu Yesu anatumia nguvu za Beelzebub. Tuangalie Mathayo 12:24. Mathayo 12:24. Biblia inasema, lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Unasikia vile walimwambia Yesu? Kama walimdhihaki Yesu ya kwamba hata hatumii nguvu za Mungu, hata wewe nawe watakudhihaki. Utapata tu wanakuchekelea. Utapata tu wanakuambia mambo yenye ni ya kushusha moyo, lakini usiyaruhusu yakae ndani yako. Usiyaruhusu yakutese, maana yatakuja. Nilikwambia jana, hata ukinyamaza tu kwa nyumba yatakupata. Sasa si mimi sikukuwa kwa njia, nilikuwa tu nyumbani, lakini yakanipata. Yalinipata nyumbani. Yatakupata tu hapo hapo penye uko. Lakini unakuwa tu na moyo unajiambia, hizi ni za kupita. Biblia inasema hata jaribu likikuja namna gani, Mungu amenitengenezea mlango wa kutokea. Atanisaidia niweze kustahimili. Hata watakuambia unajifanya na huo wokovu wako, unajibeba beba hapa ati umeokoka. Udhia itakuja. Utaona watakudhihaki, utaona wakikuchekelea, watakuchokoza wakitaka ujibu. Yaani kuna tu watu wanatakanga mjibizane. Anakutafuta tu maneno ya mdomo, anataka uongee. Alafu ukishaongea wapate ile kwenda kusema, si unaona hata wenye wameokoka pia wanajibizananga na watu. Hivyo wakati mwingine kuna yale ambayo ni ya kunyamaza. Dadi wanga anatuambia saa zingine si kila kitu lazima ujibu. Ingine unanyamaza tu. Kwa sababu Yesu wakati walikuwa wakimwambia maneno mingi, kuna wakati alikuwa tu ananyamaza. Wakati mwingine anasema wewe umesema. Mtu akikujibu wewe unasikiaje? Anaongea vitu zake na unamwambia wewe umesema, na inaishia hapo, tena uongezi ingine. Ama akuja aongee vitu zake na wewe umenyamaza. Si yeye mwenyewe ndiye atajiona mpumbavu. So Mungu atusaidie huu mchana ya kwamba kama waumini tujue vile tunajiweka kwa huu wokovu. Tujue vile tunajiweka majaribu yakija. Tuangalie kitabu cha Yohana 15:19. Yohana 15:19, Biblia inasema kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Yaani kwa sababu wewe si wa ulimwengu, unajua ulimwengu hautakupenda. Kwa sababu wewe si wa ulimwengu, ulimwengu yani hautakupenda vile wanapendana wao.
Ukipita unaona tu ni wanasikia ni kama wateme mate. Kuna mama mwingine huko kwetu jirani, uzuri hakuna hapa mtu anatoka karibu na huko kwetu. Huyo mama yaani anadharau tu familia yetu. Mama yangu akipita anatema mate. Mimi nikipita anatema mate na anacheka na anaishi kwa barabara. Yaani nyumba yake ni hii na sisi tunapita hapo. Tunapita tu, yani yeye ni jirani ya barabara. Anaweza kaa hapo kwa barabara na tukipita anaweza tema mate. Lakini kwa hayo yote unajua Mungu ametusaidia tujai mjibu. Kwa hayo yote hatujai enda tumuinulie sauti tumwambie na wewe mama uko unafanyanga nini? Mungu anashinda akitusaidia. Yaani kwa sababu wewe si wa ulimwengu, ulimwengu hautakupenda. Mtu anakuchukia tu. Hata hujagombana na yeye lakini mtu anakuchukia tu mpaka unashindwa na huyu mama yani. Hata kama unauza sokoni huko unajipata tu kwa vibanda huko mama anakuchukia tu mpaka unashindwa. Na yani huyu mama shida ni nini? Si ati shida ni nini? Biblia inatuambia kwa huu mstari wa 19 ya Yohana 15 ya kwamba ulimwengu utawachukia kwa sababu nyinyi si wa ulimwengu. Kwa hayo yote hiyo ni majaribu na yanapita. Iko siku yenye itaisha. Yaani huyu mtu mwenye anakudharau akionanga umenyamaza, iko tu siku yeye mwenyewe utaona anaanza kujirudisha. Iko tu siku yeye mwenyewe ataona chenye anafanya haifai, alafu aanze kujirudisha kwako polepole. Tuangalie pia 2 Timothy 3:12. Timotheo wa pili 3:12. 2 Timothy 3:12 Biblia inatuambia, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wataudhiwa. They will be persecuted. Watateswa. Watapitia mengi. Kama Yesu alipitia mengi, wewe pia utapitia. Na katika hiyo kupitia, Mungu ametuambia ya kwamba atafanya mlango wa kutokea. Atakusababishia njia utakayoshinda na atakusaidia kuwe na amani kwa hayo mateso. Atakusaidia uwe na uwezo wa kunyamaza kwa hayo mateso magumu yenye watu wanaweza kukupitishia ndani. Unajua tu ni kama watu wanapitishanga mtu kwa majaribu ndio wafanye aache Yesu. Si ni ukweli? Yaani mtu anakuja anakutafuta maneno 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 ndio wakushushe moyo ufike mahali useme hata kama hii ndio wokovu afadhali tu ikae. Lakini mchana huu ninatuhimiza ya kwamba usifike hapo mahali pa kusema kama hii tu ndio wokovu acha ikae. Unaweza endelea kusimama. Mungu anao uwezo wa kukusaidia uendelee kusimama. Haleluya. Alafu Biblia inatuambia kwa Mathayo 24:13 ya kwamba watakaovumilia mpaka mwisho wataokolewa. Hebu tuangalie hapo tuthibitishe kwa maandiko Mathayo 24:13. Mathayo 24:13 Biblia inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Yaani ukivumilia mpaka mwisho utaokoka. Kuokolewa hapa inamaanisha kujibiwa maombi yako. Kuokolewa hapa inamaanisha kufika mwisho wa hizi changamoto. Yaani ukizivumilia mpaka mwisho. Unajua kuna muda wenye Mungu anakuanga ameweka kwamba utakaa kwa hili jambo miaka 5 ama utakaa kwa hii kitu miaka 3. Na ukivumilia mpaka hii miaka 3 iishe, utaokolewa. Yaani watakaovumilia mpaka hii miaka yao 2 iishe yenye Mungu aliweka wataokolewa. Watakaovumilia mpaka hii miaka yao 6 yenye Mungu aliweka iishe wataokolewa. Haleluya. Hata kama uko ndani ya hiyo shimo, Mungu anaahidi ya kwamba bora tu uvumilie mpaka mwisho, bora tu uvumilie mpaka wakati wake uishe, utaokolewa na Mungu atakutoa ndani. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5 ya kwamba kilio chaweza dumu usiku, lakini furaha yaja asubuhi. Hata kama utalia, lakini iko siku furaha inakuja. Hata kama utateseka, lakini kuwa na tumaini kwamba furaha yaja.
Kuna siku asubuhi yako inafika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ya tatu, maisha kama muumini. Unajua mada yetu ilikuwa life as a believer. Kama ulichelewa, tunaongelelea kuhusu life as a believer. Ya tatu, maisha kama muumini, inafaa ujue kwamba kila kitu yenye unafanya ni mbegu. Kila tendo kama muumini ni mbegu. Hakuna kitu chenye utafanya yenye si mbegu. Kaa ukijua kila kitu yenye unafanya unapanda. Uko tu unapanda na utavuna. Iwe ni maneno uko unapanda utavuna. Iwe ni kitu gani unafanyia watu uko unapanda na utavuna. Wacha tuangalie Wagalatia 6 mstari wa 7. Wagalatia 6 mstari wa 7. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hadhihakiwi. Chochote chenye unapanda hiyo ndio utavuna. Alafu Mungu ni wa ajabu, maana ako tu na wewe, hajai kuacha. Yuko kila mahali. Uende wapi, ako tu hapo na wewe. Maana yeye ako ndani yako. Sasa anajuanga tu kila kitu. Anasema kwamba anajuanga mawazo yetu tokea mbali. Hata ile kitu yenye hujawaza jioni anajua. Ile kitu yenye hujawaza usiku anajua. Sasa chochote chenye unapanda, jua ya kwamba unavuna, utavuna. Kila tendo kama muumini ni mbegu. Kila tendo ama kila kitu yenye unafanya kama muumini ni mbegu na utavuna. Ukipanda mabaya, hayo hayo mabaya ndio utavuna. Na ukipanda mazuri, hayo hayo mazuri ndio utayavuna. Unajua sisi ni wana wa nuru. Na kwa sababu sisi ni wana wa nuru, tunafaa kudhihirisha hiyo nuru yenye iko ndani yetu. Hatufai kuenenda kwa giza. Tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:5. Wathesalonike wa kwanza 5:5. Wathesalonike wa kwanza 5:5, Biblia inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Haleluya. Sisi si wa usiku, sisi si wa giza. Na nimekwambia kila tendo ama kila kitu yenye unafanya, kila hatua yenye unachukua ni mbegu uko unapanda. Na hapa sisi si watu wa giza. Sisi ni watu wa nuru. Sisi ni wana wa nuru. Mungu inafaa tusaidie tudhihirishe hii nuru. Unajua ile yenye unapanda mahali penye uko, yaani ama yale maongezi yenye unaongea kwa watu wenye unakutana nao inakuwa mbegu. Na kuna kitu yenye unaweza fanya ipandwe kwa watu mpaka wachukie hii wokovu. Ama kuna tabia yenye unaweza kuwa nayo mpaka mtu akiona hii wokovu anasikia kuichukia. Yaani unapanda ile mbegu ambayo si mzuri kwa watu. Mtu anaona hii wokovu na anasema, ai, na sasa kama hii ndio wokovu ya kina mama nani, hata mimi hakuna haja. Kama hii ndio wokovu ya kina Karo, hata mimi hakuna haja niokoke. Inafaa tuamini Mungu mchana kwamba atusaidie tunachopanda mbele za watu kupitia tabia, ikiwa ile yenye itawavutia kwa wokovu, ikiwa ile yenye wakituona inawavutia, watamani huyu Yesu ambaye tunambeba. Haleluya. Unajua sisi kama wana wa Mungu, sisi tunachunguzwa sana. Tunachunguzwa kabisa. Ulimwengu unatuchunguza. Watu kule nje wanatuchunguza. Wanaangalianga tu Karo anatembeleanga wapi na wapi. Wewe mwenyewe hata hujui. Unapitanga tu hivyo ukienda kazi, haujui kuna mtu anakusomanga tu polepole akiangalia anakaanga aje, anaishingi aje. Hata anaweza tu kukusongea asikie unaongeanga aje, unakaangaje, behaviors zako huwa zinakaa aje. Tunachunguzwa kabisa. Unajua unaweza Fikiri kuna watu, unaweza fikiri watu hawakujui, lakini kumbe wanakujua, wanakuonanga ukiteremka ukienda ama ukienda mahali popote penye unashiriki pale. Wewe mwenyewe unaona asia watu mimi wanijui. Kama wakati mwingine mimi naweza bebwa kwa pikipiki na mtu ananiuliza, yani uko naenda church? Mpaka nashangaa, yani na huyu ananijuaje mimi simjui? Kumbe kuna mtu anakuangalianga tu polepole. Watu wanatujua wengi na sisi hatuwajui. Wanatuchunguza. Sasa wakati mwingine unaweza sema ah, hapa wanioni. Naweza tu fanya mambo ambayo hayastahili. Na kumbe kuna mtu akanakuona. Kuna mtu akona kuchunguza. Ebu mtu wa praise akosee tu saa hii, ama pastor afanye tu makosa yoyote, isikike ati pastor aliiba kuku mahali, ama isikike sijui ati praise and worship alifanya sijui nini. Unasikianga vile huwa inatangazwa. Hii itatangazwa kila mahali. Kwa mtandao ukifungua unaona sijui ni nani. Unaona pastor alifanya hivi na hivi. Ukifungua unaona mke wa pastor fulani alifanya hivi na hivi. Kwa nini? Sisi tunachunguzwa sana. Tukikosea, yani tunakuwa ile picha yenye watu wanashinda wakiidhihaki sana. Tunakuwa ile picha yenye watu wanashinda wakiongelelea, wakirudia, wakirudia, wanaiweka kwa mtandao, wanaitangaza sijui ni wapi, utasikia imesikika sijui ni wapi. Na imefanyika tu hapa. Lakini utaisikilia huko chini Matisi. Na imefanyika tu hapa Sibanga. Kwa sababu gani? Sisi ni wana wa nuru. Nuru inaonekana kabisa kushinda giza. Yaani unamulika tu kama vile sasa jua inang'aa hivi. Wewe ni nuru, unang'aa kabisa, na ukishang'aa unajua unaonwa sana. Unaonwa. Watu wanakuchunguza. Lakini hebu mtu wa mataifa aibe kuku ya wenyewe hapo nje. Hata nani atatangaza? So anaonanga tu ni kama hata hakuna mwenye anaongelelea. Wanasema tu fulani ameshikwa ameteremshwa huko chini. Lakini haikui jambo kubwa sana ikilinganishwa na vile pastor anaweza kosea. Haikui jambo kubwa sana ikilinganishwa na vile mtu wa praise ama mtu mwenye ameokoka anaweza kosea. Sasa tunafaa tujichunge sana kwa sababu sisi ni nuru, tunachunguzwa kabisa. Tunaonwa kabisa na watu huko nje. Na kwa sababu matendo yetu ni mbegu, wacha Mungu atusaidie ya kwamba tupande yaliyo mazuri, tupande yatakayovutia wengi kwa wokovu. Hebu jiangalie unaongeanga aje. Maongezi yako, matamshi yako huwa yanakaa aje? Ni ya kuvutia watu ama ni ya kufukuza watu kwa wokovu? Tusome kitabu cha Yakobo 3:5-6. Yakobo 3:5-6. Biblia inasema ya kwamba vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile. Unaona, ulimi inaweza kupanda mambo mingi sana. Hizi maulimi zetu hizi ni mzuri, zinatusaidia, lakini zinaweza kupanda mambo mengi. Tumeona kwa maandiko ya kwamba ulimi inaweza washa moto mkubwa, inaweza washa moto mkali. Ulimi inaweza sababisha kupanda mbegu mbaya. Hivyo tunafaa tuamini Mungu ya kwamba atusaidie katika ulimi zetu. Tujue ya kwamba chochote chenye tunaongea ni mbegu tuko tunapanda kwa watu. Chochote chenye unaongea kwa watoto wako kama muumini ni mbegu kwa unapanda kwa wao. Hebu kagua maneno kabla hujaongea. Uwanga tunaambiwa na dadia kwamba kagua kabla hujaongea. Ama kama kabla hujaambia mtu kitu, hebu wewe mwenyewe ujiambie kwanza. Kabla hujasema kitu, wewe mwenyewe hebu jaribu kujiambia uone kama ni mzuri. Alafu ndio itoke ndani yako. Tuangalie kitabu cha Wakolosai, tuangalie Wakolosai 4:6. Wakolosai 4:6 Biblia inasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Haleluya.
Kila mtu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kila mtu anastahili majibu yake. Kuna mwenye anastahili tu kunyamaziwa vile nimekuambia. Kuna mwenye anastahili yani ile yenye Roho wa Mungu atakuongoza umjibu. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Hili ni jambo lenye Roho Mtakatifu wa Mungu ndio anaweza kukusaidia kwamba maneno yako yakuwe na neema siku zote, yakikolea munyu. Mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Kila mtu, akuwe mama yako, akuwe baba yako, akuwe mtoto wako, akuwe nani. Mungu akusaidie kinywa chako kijae neema, ujue namna ya kumjibu kila mtu, ujue jinsi ya kuongelesha kila mtu. Haleluya. Alafu tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33, Biblia inasema kuwa msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya yataharibu tabia yako. Kuna tu mtu unaweza muona amevaa vizuri, anafanana vizuri, anakaa vizuri, lakini akiongea tu kuna max unatoa hapo, si ndio? Kuna max unaanza kupunguza, unasema na hii maongezi nayo, na hii kuvaa yote mzuri, na hii maongezi nayo, na hii umri yote hii. Mimi nilifikiri mtu kama huyu ataweza ongea mambo mazuri na hii umri yake. Yaani maneno yanaharibu tabia. Maneno yenye inatoka kwa hii mdomo yako yanaharibu tabia yako, yanakufanya yani watu wakuondolee max. Wenye walikuwa wamekuheshimu wanaanza kupunguza max kidogo. Wenye walikuwa wanakupenda wanaanza kusonga mbali na wewe kidogo. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umeamua kupanda hii mbegu kupitia maneno yako. Unajua kuna vile unaweza ongea hata mbele ya watoto mpaka hata watoto wakushangae. Waseme, sasa mimi tu saa hii kwa mfano nimepewa watoto wadogo kama hawa wanaitwa Precious. Nimepewa watoto kama Precious. Karo kuja ongeleshako kina Precious. Alafu niongee tu kitu yenye mpaka Precious aseme, nilifikirianga Karo akili imekuwa kubwa, kumbe hakuna. Si unaona hapo atakuwa amenidunisha sana. Maana yeye ako na umri mdogo, mimi angalau niko na umri mkubwa, anaweza angalia na aseme, Karo sitarajii maneno fulani yatoke kwake. Sitarajii vitu fulani fulani itoke kwa Karo. So, yani Mungu atusaidie tujue vile tunaongea. Yani maneno yetu isiharibu tabia yetu. Maneno yetu kama wana wa Mungu isidunishe heshima yetu yenye watu wametupatia ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Heshima yenye watu wametupatia kwamba sisi tunajulikana ni wana wa Mungu. Wacha maneno yetu pia Mungu atusaidie ya kwamba yawe yale ambayo yamejaa munyu, yawe yale ambayo yamejaa neema, ili tujue jinsi tupasavyo kujua kujibu kila mmoja. Haleluya. Kuna mtu anaendelea kupata kitu hapa. Kila tendo kama muumini ni mbegu. Chochote chenye unafanya kama muumini ni mbegu. Uko unapanda. Na siku moja itachipuka. Itakuja kudhihirika waziwazi. Utajulikana. Alafu pia kama muumini, as a believer, unafaa kuishi aje ama unafaa kufanya nini? Unafaa uchague kukuwa na dhamira iliyo safi ama dhamira njema. Dhamira. Unajua dhamira? Sijui dhamira nitaielezeaje. Dhamira ni kitu yani iko ndani. Unasikianga ya mtu anaweza sema kuna kitu iliniambia. Nilitaka kufanya kitu fulani lakini kitu ikanikataza. Hiyo kitu hiyo ndio dhamira. Sasa Mungu atusaidie kama wana wa Mungu tukue na dhamira yenye ni njema. Tukue na dhamira mzuri. Kwa sababu unaweza kuwa hata unataka kuongea lakini dhamira mzuri inakukataza, inakwambia hapana, huyu ukimwongelesha hivi atakasirika. Sasa hii dhamira njema inakusaidia, unazuia hayo maongezi. Ama hii dhamira njema inakusaidia usifanyie watu mabaya. Kukuwa na dhamira njema kama waumini. Haleluya. Jambo lingine, kama muumini unafaa kusimama Thabiti kwa wakati huu. Hizi ni za nyakati ambazo kama muumini unafaa usimame thabiti. Kwa imani yako unafaa usimame thabiti. Kwa wokovu wako unafaa usimame thabiti. Yaani chochote isikuje ikakuyumbisha yumbisha. Mafundisho mengine ya kando kando yasikuje yakakuyumbisha yumbisha. Kitu isikuje ikakutoa kwa imani yenye umeshikilia. Ukaona nikikimbia huku kumbe nitapata baraka za haraka haraka. Hapana. Kama muumini tunafaa tukue thabiti kwa wakati wetu. Tuangalie Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Fahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuweko na nyakati hatari. Na ndio hizi wakati, ndio hizi nyakati. Unasikia mambo yenye yanafanyika huku nje. Ni vitu zenye ni hatari hatari sana. Unasikia watu vile wanahadaiwa. Unasikia mafundisho yenye watu wanafundishwa, mengine yani ni ya kupotosha watu. Na wengi wanakimbilia kule ambapo ni mahali hatari. Sasa sisi kama waumini, Mungu atusaidie ya kwamba huu mchana tukue thabiti kwa huu wakati, tusimamie imani yetu, tusipoteshwe na mafundisho ya uongo, tusibebwe na chochote ambacho ni cha uongo. Alafu pia kama waumini, Mungu atusaidie ya kwamba tutafute msaada mahali ambapo ni pasawa. Ukipata changamoto, tafuta msaada mahali ambapo ni pasawa. Ukipata changamoto, tafuta mashauri kutoka kwa watu ambao ni sawa. Unajua kuna mtu anaweza kukushauri vibaya, na kwa sababu uko kwa changamoto na wewe mwenyewe umeenda kwa hiyo mashauri mabaya, utajipata tu unaanguka pale. Lakini kama waumini, Mungu atusaidie kwamba tujue kutafuta msaada mahali ambapo ni pasawa. Biblia inasema kwa Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba msaada wetu unatoka kwa Mungu. Kama waumini tusimame thabiti kwa kutafuta msaada wetu kutoka kwa Mungu. Tusikimbilie kutafuta misaada kutoka mahali ambapo si pasawa. Wacha Mungu atusaidie ya kwamba tukaweze kutafuta msaada na tukaweze kupata msaada mahali ambapo ni pasawa. Haleluya.
Amen.
Mchana huu mwana wa Mungu, Mungu ametunenea ya kwamba ametunenea jinsi vile tunafaa tuishi kama waumini. Ametuonyesha vile tunafaa tukae kama waumini. Ametuonyesha vile tunafaa tujibebe kama waumini. Hivyo tunapoenda kumalizia, ningependa tu usimame kwa miguu yako, uinue sauti yako, mwambie Mungu, kuanzia leo nisaidie. Nisaidie Mungu katika hizi nyakati hatari. Niishi kwa kukupendeza kama muumini. Mwambie Mungu akusaidie katika changamoto, utafute na msaada mahali penye panastahili. Mwambie Mungu akusaidie kama muumini, ukaweze kupanda mbegu iliyo sawa. Ya kwamba Mungu akusaidie kama muumini. Tunayo maisha mawili, tuishi kufuata Roho, maana tumeambiwa kwamba tukienenda kwa Roho hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Kama muumini tutamani sana kuishi tukifuata huyu Roho. Tutamani sana kuishi tukiongozwa na kuelekezwa na huyu Roho. Inua tu sauti yako kwa Mungu, umuongeleshe Mungu huu mchana ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia katika haya maisha, tuishi tukimpendeza Mungu. Kwa maneno ya vinywa vyetu tuishi tukimpendeza Mungu. Baba, ni asante, tunakutukuza, tunakuheshimu mfalme wa ajabu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu uinuliwe, wewe ni Mungu uabudiwe. Asante sana Bwana kwa huu mchana. Asante Mungu wetu, umetukuka. Tunakuabudu, tunakupenda na tunakuinua. Asante kwa hili neno ambalo umetunenea ya kwamba kama waumini tuweze kujua vile tunaongea, ya kwamba kama waumini tukaweze kujua kwamba kila tendo lenye tunafanya ni mbegu tunapanda, ya kwamba kama waumini tukaweze kutafuta msaada mahali ambapo ni pasawa. Baba, pokea heshima na utukufu, maana unaenda kututendea. Baba, uinuliwe na uabudiwe, maana wewe ni Mungu peke yako ambaye uko upande wetu. Tunakupenda mfalme wa ajabu, tunakutukuza e mfalme. Endelea kufuatilia neno lako katika mioyo yetu. Endelea kutuinua mfalme kupitia hili neno. Endelea Baba, endelea mfalme wa wafalme kutusaidia Kupitia hili neno. Roho wa Mungu tusaidie, tukawe watendaji wa neno hili. Tunakutukuza Mfalme, maana wewe ni Bwana na wewe ni Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakutukuza, tunasema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa kuabudiwa, wewe ni Mungu wa kuinuliwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa. Asante Mfalme, maana umenena na sisi huu mchana. Asante kwa neno lako ambalo umetufunulia mchana huu. Baba, tunaomba ya kwamba ukaweze kutusaidia tukaweze kukuwa watendaji wa neno, wala sio tu wasikiaji. Endelea kutukumbusha hili neno, Roho Mtakatifu, ukituongelesha kila mahali penye tunaenda. Pokea heshima na utukufu Bwana, maana umetutendea. Na huu mchana Bwana, hata na matoleo yenye tunatoa, tunaomba ya kwamba Bwana ikaweze kukubalika mbele zako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Tunashangilia Yesu mchana huu, tunatoa kwa furaha.